La maana zaidi ni kwamba hivi vitu ni very practical na very relevant, kwamba ni vitu ambavyo tutavitumia ili kudhibiti milipuko ya magonjwa. Kwa hiyo mimi naomba mafunzo yasiishie hapa, na vile ambavyo tumepata tukashare na wenzetu kule ambao tumewaacha kupata nafasi kama hii. Tuwape vionjo vidogo vidogo ambavyo vitaonyesha kwamba kweli kuna tofauti ya tulivyotoka na sasa hivi ambapo tumemaliza haya mafunzo. Tuendelee kushirikiana. Tumefanya vitendo vingi ambavyo vimesababisha tukajuana, tukabadilishana nani contacts. Kwa hiyo sasa ina maana tukirudi kule tukafanye the actual practice, kwamba umeona rabies mahali, mwambie kwa mbwa, mwambie mwenzako kwamba bwana, huku sehemu yangu hii kulikuwa kuna rabies, kuna mbwa aling'ata labda binadamu, naomba na wewe take charge ya yaani tubadilishane zile taarifa vizuri ili tuzidi kuimarisha utendaji wetu wa kazi. Afya Moja, natumaini tutaendelea kuwasiliana, kuendelea kufanya shughuli nyingine ambazo na mafunzo mengine ambayo yanaimarisha Afya Moja.
Kwa hiyo nipende kushukuru shirika la FAO wao kwa kutoa utaalamu wao, lakini pia kutoa msaada wao wa kifedha wakishirikiana na ofisi yetu ya Waziri Mkuu kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanatekelezwa na kufanikisha lengo ambalo tulikuwa tumejiwekea. Lakini kwa nafasi nyingine tena napenda niwashukuru wakufunzi wote kwa ushiriki wao, kwa moyo wao wa kujitoa. Wameweza kutoa kile ambacho wanacho, wanakielewa na kuelekeza kwa kile ambacho kilikuwa kinahitaji kuelekeza. Dhana ya afya moja ni muhimu kwa sababu itatusaidia sisi kupunguza gharama ya ile kwamba mtu mmoja angeweza kuhangaika kutatua tatizo moja, lakini tunasaidiana kwa kutumia resources tofauti tofauti kutoka sekta tofauti kutatua tatizo moja. Kwa hiyo ni kitu muhimu hata tunapotoka hapa tukienda huko tukiendeleze na tuwaelimishe wengine tuliowaacha huko kwa kutoa mrejesho tukitoka hapa, ili hii dhana ya afya moja iendelee kusambaa na kutumika. Sisi tutakuwa chachu na kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba afya moja kwenye mikoa yetu na wilaya zetu inatekelezwa.
Kufuatia kueleweka kwa dhana ya afya moja na faida zake hapa nchini, hapana mashaka kuwa dhana ya afya moja ambayo inawakutanisha wataalamu na wadau kutoka sekta mbalimbali, hususan sekta za afya ya binadamu, wanyama na mazingira, ni muhimu katika kutekeleza ajenda ya usalama wa afya duniani. Dhana ya afya moja inatumika zaidi kwa kuzingatia kuwa vimelea vingi vinavyosababisha magonjwa kwa binadamu 60% vinatoka kwa wanyama na maambukizi yanatokea pale binadamu anapoingilia maskani ya wanyama hao bila tahadhari. Hata hivyo, kwa nchi za Afrika hali ni hatarishi zaidi kwa kuzingatia kuwa bara hili hususan sehemu zinazokaribia mapori makubwa ya wanyama. Congo Basin ni kitovu cha magonjwa ya mlipuko kama vile Ebola, homa ya bonde la ufa na Marburg. Inafahamika kuwa ushirikiano wa wataalamu katika mifumo ya afya moja hivi sasa ni ajenda ya dunia nzima. Imedhihirika dhana hii inapunguza gharama kutoka kushughulikia tishio la magonjwa yanayotokana na vimelea vyenye uwezo wa kutoka kwa wanyama na kwenda kwa binadamu.
Hii mikoa ya kusini kwa maana ya Ruvuma na Mtwara ndio mikoa pekee ambayo ilikuwa haijapata mafunzo ya afya moja. Kwa katika hili tunashukuru sana serikali, tunashukuru sana Ofisi ya Waziri Mkuu kuifikiria mikoa ya kusini. Tunasema hivi kwa sababu mikoa ya kusini kama ilivyo mikoa mingine ya Tanzania, wote tuko kwenye riski kubwa ya kupata magonjwa ya